Ninaamini nitakuwa nimetimiza kile alichokitaka kwamba nifike airport na nifanye mahojiano mazuri, na hichi ambacho ndo nitaenda kukifanya leo kwa ajili ya kumwenzi rafiki yangu mdogo wangu ambaye nimefahamiana naye kupitia hali ya ugonjwa wake, tukawa marafiki sana, tukawa ndugu na nikawa mmoja wa familia yao. Tukiwa tunaendelea kumsubiri, mimi ninachoweza kusema Karina, siku ya leo au siku ambayo angepangwa kurudi akiwa mzima, alitamani niwepo hapa. Aliniambia ukija airport naomba unijie na abaya. Aliliona akaniambia ninunue, nimnunulie abaya, na kuna vitu vingine aliniambia nimnunulie, nikifika airport tu atavaa, kwa sababu alisema nitaenda kukaa hotelini siku chache kidogo kisha nitaenda nyumbani. Leo nimejaribu kusimama kuzungumza kidogo hiki kwa sababu ndicho kitu alichokipenda na ndicho kitu ambacho alikitamani akirudi aone mimi nakifanya. Hakika Karina nitamkumbuka kwa vitu vingi, acha tu kwa sababu alikuwa anaumwa, lakini kwangu mimi na nafikiri kwa watu wengine alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mtu ambaye ana kila utakayemgusa alikuwa anamjua Karina, alikuwa na ulimwengu wake na Karina. Alikuwa kila mtu atakayekuwa naye ana historia naye. Hiyo na unajua kwamba alikuwa kila mtu anampa nafasi ambayo alistahili kupewa. Unaweza ukasema mimi alikuwa ananipenda, kukutana na mwingine naye atakwambia alikuwa ananipenda, kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu. So kama mimi Imelda kiukweli nimeumia sana, ni jasiri hasa, nafanya interview nyingi, lakini kwa hili Zari ujasiri ukawa umeniisha kabisa, nimeshindwa kufanya chochote. Lakini nimeona leo nijikaze kwa ajili ya Karina. Alitamani sana niwepo kumpokea kama nilivyokuwepo wakati anaenda nchini India. Nafikiri pia Zari utaweza kuendelea na watu wengine kwa sababu kuna watu wake wa karibu sana na Karina ambao wana historia naye, kuna marafiki zake kama wale kule, wote wana historia na Karina. Na hata Zari ukimfuata mmoja mmoja pale atakwambia kila mtu ana ulimwengu wake na Karina. Alikuwa na rafiki wengi, lakini kila mtu alikuwa anampa nafasi yake kwa wakati wake.
Kabla hujatoka dada Ime, Karina alikuagiza abaya kwamba siku ambayo atarudi Tanzania ukija kumpokea hilo abaya umkabidhi, na ulimwambia kwamba hilo abaya lilikopo ndani ulishalinunua muda, lakini ulikuwa unasubiri afike. Ile siku ambayo ndo umepata taarifa ya msiba, lile abaya umelihifadhi wapi?
Ile abaya liko nikaona kabisa kwamba kwa sababu alivyosema nataka abaya, nikawaza ingekuwa ile misiba ya Kikristo unaweza ukamletea akavaa kwa sababu alikuwa anataka, lakini haiwezekani. Basi nitaangalia namna, labda nitampa mtoto wake kwa sababu nilikuwa nimenunua, na mtoto wake kwa sababu anapenda mavazi ya kujistiri, nitampa mtoto wake iwe kama nahisi naye atafurahi akiona ile abaya nimempa mtoto wake.
Juzi tumekizungumzia kitabu cha Gone Girl. Kile kitabu kimeleta maswali mengi kwa wale ambao wameona ile interview. Labda kwa mwendelezo kidogo, wakati nimeona video ulikuwa ukinionyesha wakati kile kitabu kakiona na wewe ukawa excited sana kujua kimeandikwa nini. Alikuhadithia kwa ufupi mule ndani kiliandikwa nini?
Nilikuwa naambia unaniambia msichana ambaye ameenda zake, yani amepigana pigana vitu vingi. Sasa ndio kana nacheka, namuuliza kwa Kiingereza what, ananiambia msichana amepigana vitu vingi, vita vingi. Akapotea yani kusikojulikana. Yeye mwenyewe akatu yuko busy anasoma kitabu chake cha Gone Girl na akawa anaenda nacho chumbani, analala nacho kiko pale kwenye mvungu mpaka siku nikamwambia kitabu mwisho tukichane. Tukawa tunacheka basi. Lakini ni kitabu ambacho alikipenda na nahisi hata inawezekana hata wakati kwenye kufunga funga vile labda kipo kwenye begi naye atarudi nacho kwa sababu alikiomba kule.
Aliwaomba kitabu kile aondoke nacho.
Aondoke nacho.
Lakini kwa zile siku tatu alikuwa amekimaliza kile kitabu.
Alikuwa anasoma hata usengine usiku ukiamka yuko busy anakisoma.
Jana katika hadithi hadithi, ni kwa sababu tunakaa mara nyingi muda wote, uliniambia hata wakati wa kulala alikuwa akifunga kitu machoni kwa ajili ya kutokupata mwanga.
Alikuwa yani mara nyingi alikuwa anapenda kufunga mtandio. Akilala hawezi kulala hivi. Akafika kipindi ameenda India, Dubai ndo akapata vile vidude vya kuvaa, lakini alikuwa anapenda sana kufunga mtandio ndo anaweza kulala. Na akifunga hivyo ndo huwa analala vizuri. Yaani kupata lile giza nene hawezi kulala.
Wakati mnafuatilia safari yake ya kuelekea India, mlipata kikwazo gani pale ulikuwa unanihadithia?
Kwa sababu siku ambayo alikuwa ndo anaondoka na watu walimsindikiza na kuna baadhi ya waandishi walimsindikiza, hakuweza kuondoka. Aliingia mpaka kwenye check-in, barua, kulikuwa na barua ambazo alikuwa hazijakamilika za kihospitali.
Kwa hiyo akabidi aende tena siku ya kwanza. Kwa hiyo ile siku ya safari akabidi akae siku mbili ndo akasafiri. Lakini ile siku ambayo watu waliamini kwamba ndo wao alisafiri, hakusafiri siku ile.
Alikwambia nini wakati safari yake ilivyoshindikana? Na wewe kwenye kichwa chako ilitengeneza picture gani baada ya yeye kushindwa kusafiri? Na mlikuwa wangapi?
Unajua wakati anasafiri tukaanza kupanic, kwa nini hakusafiri? Ye hawa akasema hizi ni kura za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu labda hakupanga niondoke hizo siku. Kwa hiyo alikuwa tu hivyo, Mwenyezi Mungu atakuwa hajapanga, Mwenyezi Mungu atakuwa hajapanga. Kwa hiyo ikawaga hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.